Karibu ndani ya Mkali Talk Show, mtazamaji na mpenzi wa Mkali Talk Show. Na leo tutakuwa na debate. Tupo na mgeni wetu hapa. Karibu sana, tungetaka tukufahamu kwa majina yako kwanza, unaitwa nani?
Asante Mkali John kunikaribisha kwa kipindi hiki cha Mkali Talk Show.
Ndio.
Kwa majina wananiita Kubuya, mimi naishi hapa Columbus.
Ndio. Okay. Mr. Kubuya, unajihusisha na nini au unatumika kwenye organization gani?
Mimi natumika na organization ambayo inatumika na mambo ya jamii, kupokea watu wapya ambao wanafika hapa Marekani.
Ndio. Okay. Kumekuwa kuna mambo mengi ya sintofahamu kwa wakimbizi na watu wote wanaohamia kuja kuishi ndani ya miji ya Marekani. Na hivyo basi tukaona si shida kama tuwe tunaleta debate kama hizo kuzungumzia mambo mawili matatu. Mmewahi kusikia kuhusiana na matatizo ya Waafrika wanaoingia hapa Marekani, na wengi wamekuwa wakiingia kwenye matatizo na huku wakisema kwamba hawana watu wa kuwaelezea kitu cha kufanya, yani hawana watu wa kuwapatia advice au kuwashauri. Hii kwako ikoje?
Ya kwa kweli Mkali Talk Show malalamiko ipo, kwani kazi ya jamii, unajua watu wapya kuingia hapa Marekani kuna mambo mengi ya kuzingatia, ya kufuatilia, kwani kwa kazi tunayoifanya, imagine unapokea mtu kwenye airport, hakujui, hakufahamu, hajui anaenda wapi, atalala wapi, na mambo yanaanzia hapo, na ndiyo mambo tutakayoanza zungumzia, na kwa watazamaji watakayopata mada hii itakuwa ni mashauri mazuri kwa watu wapya, hata kwa watu wa zamani, na watawasaidia sana.
Ndio. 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 Aha.
Hivi nitaomba watazamaji waweze kupata kipindi hiki kuanza episode ya kwanza hadi ya mwisho, kwani itakuwa kipindi kizuri kenye mafaa kubwa kwa watu wote, kwa watazamaji wote.
Ndio. Okay, mtazamaji wewe utaongea na sisi kwenye nafasi ya comment hapo chini, na usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare na watu wawili watatu ambao unawafahamu, haijalishi wanaishi hapa Marekani au hawaishi hapa Marekani. Mada yetu ya leo au debate yetu ya leo, kichwa chake kinalenga ni vitu gani vya kuzingatia unapokuja USA. Nitavisoma hivi vipengele, lakini leo tutachambua kipengele cha kwanza, alafu wiki ijayo tutakuwa na kipengele cha pili na itakuwa ni mada mwendelezo. Kipengele cha kwanza kinasema kutii sheria ya USA na kujifunza lugha. Ndio kipengele tutakachokizungumzia leo, ndugu mtazamaji. Okay, nitakwenda kumkaribisha Mr. Kubuya aanze kuvavadua au kuitafsiri mada hii kutokana na uzoefu wake wa kuishi ndani ya Marekani kwa muda mrefu. Karibu.
Asante Mkali Talk Show. Tunaanza na pointi yetu ya kwanza, ambayo kipengele cha kwanza, kutii sheria ya USA na kuzingatia lugha.
Lugha.
Kutii sheria ni mambo ya muhimu sana hapa Marekani, kwani Marekani wanatii sheria bila rushwa.
Ndio.
Hiyo ndiyo nguvu kubwa ambayo tunaona utofauti na kwetu. Kwetu kuna sheria ila hatuifuatilie, ila hapa Marekani sheria ya hapa haina msamaha wakati unapoenda pembeni ya sheria.
Okay. Kinyume na sheria.
Ukienda kinyume ya sheria, kuna tatizo mengi ama madhara mengi yatakutokea, na hata kama ungelikuwa kwa sheria, kwa sababu utakuwa umeivunja, unakuta wanakamata mwenye kosa.
Okay. Hebu hapo ningekuuliza, hizi sheria zinambana na mgeni au ni sheria zimetengenezewa tu za wananchi au zimetengenezwa ni sheria za mtu yoyote anayeishi ndani ya mji?
Sheria ya Marekani inambana mtu yeyote ambaye miguu yake iko hapa Marekani, haichagui mgeni, haichagui Mmarekani, haichagui mtu mwenye alikuja kutembea kwa siku tatu. Ni sheria ambayo inambana kila mtu yeyote ambaye anaishi kwa udongo wa Marekani.
Je, na hii sheria unahisi inawakandamiza wageni hususan refugees kutoka Afrika? Kwa sababu kila mtu ambaye anaishi ndani ya mji ambao si wa kwake, huyo ni mkimbizi. Watu wengi hawajapata kujua hivyo.
Ndio maana tutatumia neno la refugee. Neno la refugee, ndugu mtazamaji, sio matusi. Refugee ni mtu yoyote ambaye anakaa ndani ya mji ambao si wa kwake, almaarufu kwa Kiswahili tunasema wahamiaji. Hizi sheria zinamkandamiza mhamiaji na zinampatia unafuu mwenyeji au ziko vipi?
Sheria hizi hazimgandamize mtu yeyote, kwani Marekani watu wote wako sawasawa. Kitu kikubwa ni kutii sheria, kwani usipotii sheria, wakati mtu anafika Marekani, Bwana Mkali Talk Show, tunamchukua kwenye airport, na hapo kwenye airport tunaanza mafunzo ya kumfundisha.
Ndio. Okay.
Marekani hatutaweza kuweka mtu kwenye gari kama na mtoto mdogo bila kumweka kwenye car seat.
Kwenye car seat ndio.
Hapo hapo mafunzo yanaanza.
Okay.
Tunapomfikisha nyumbani, Bwana Mkali Talk Show, tunaanza hata yule ambaye anajua kutumizia choo tunamuonesha kitu kimoja kwa kimoja.
Ndio.
Hiyo yote inakuwa kwa sheria za Marekani, kwani akiharibu choo kesho ataenda wapi? Hapa hatuna choo kama za kwetu Afrika. Tunamfundisha kila kitu, namna gani atatumizia store. Kwetu hatukutumizia hii mavitu ya kizungu ya huko. Tunamfundisha namna gani atakamata apartema ya watu vizuri.
Okay.
Hapo ni hiyo siku ya kwanza, sheria zinaanza hapo hapo.
Kwa hiyo kunakuwa kiwango cha pesa ambacho kimetengwa na government kwa sababu ya kuwasaidia hawa wahamiaji wanaokuja kihalali.
Ya kuna kiwango cha pesa wakati serikali imeamua kuchukua watu kutoka nchi fulani fulani ama wakimbizi, kuna kiwango fulani ambacho serikali inapatia shirika ambazo zinahusika na kupokea hao watu. Kila mmoja ana haki ya dola 1,000, 1,075.
Okay, 1,075.
Yeah. 1,075 kwa Swahili ya Tanzania. Mimi naongea Swahili ya kwetu.
Uko vizuri, Kiswahili chote bado kinasikika ndani ya Mkali Talk Show.
Yeah.
Ni talk show ya watu wote, kwa hiyo kuwa huru kabisa mheshimiwa.
Ndiyo.
Kumekuwa kuna tetesi kwamba nyie watu mnaohusika na kuwapokea hawa wahamiaji mnakuwaga mnachukua pesa zao mnazitumia kwa faida zenu binafsi. Hili swala ni la kweli?
Hapana, hiyo ni uongo, tena uongo peke yake ni uongo. Wakati tunaenda kwa cultural orientation, Bwana Mkali Talk Show, Afrika walituambia kuna pesa wanaita welcome money.
Ndio.
Hiyo jina ama hiyo Kiingereza ndio imeleta tatizo kwa vichwa vyetu ama kwa vichwa vya watu.
Ndio.
Welcome money, mtu anakuja na mafikirio, watampatia hiyo kiasi ya pesa ambayo nimetoka kukuelezea saa hii.
Ndio.
Anakuja na mafikiri, watanipokeza bahasha, mimi nianze maisha yangu.
Maisha.
Lakini hiyo welcome money, namna gani government iliweza kuipangia shirika kwa kupokea wakimbizi ama watu wapya?
Ndio.
Hiyo 1,500, jiulize wewe unatoka kwenye nchi yako, haujui unaenda wapi, haujui utalala wapi, haujui utakula nini, haujui lugha. Government ama serikali iliweza kuleta mipangilio na shirika ambazo zinapokea wakimbizi.
Ndio.
Inawaambia hii 1,075 ama 1,075 mtakayopokea nayo mtu mmoja, muhakikishe ana nafasi ya kulala. Kwenye airport tunamkabidhi kwanza nusu ya pesa ili apate chakula na ili aweze kupigia watu wa nyumbani ya kwamba mimi nilifika salama.
Imefika sawa.
Hiyo inatoka kwa hiyo 1,075.
Okay.
Wakati anafika tunamtafutia nyumba. Hiyo nyumba ni kwa hiyo hiyo pesa ambayo serikali iliweza kutuambia mtafutie huyu pesa nyumba. Pesa ni yake, lakini wanayoigere, wanayoikagua ni huyo case manager ambaye anatumika na department ya finance. Kwani wewe wakikupatia hiyo pesa utafute nyumba utaipata wapi? Haujue nafasi, huko mgeni.
Haujui mtu yoyote.
Ukishapata nyumba, tunajua tumehakikisha umepata nyumba, inaomba unalala. Kwa hiyo hiyo pesa ile tunaita welcome money, ndio tunatoa pesa ambayo inanunua vitanda, mattress na vitu vyovyote ambavyo serikali inaomba.
Ndio.
Sasa hautalala kwenye nyumba ambayo haina umeme, inaomba tulipe gas. Kwa hiyo hiyo pesa tunatoka tena kiasi tunaita AP, ndiyo company ambayo ina provide umeme.
Umeme.
Naweza unajua hiyo inakuwa kwa majina zako.
Ndio.
Hiyo hiyo pesa ambayo walikupokea ndio tutatosha tena kulipa APM ambayo tunaita security deposit. Security deposit ya nyumba inatoka kwa hiyo hiyo pesa.
Okay.
Sasa angalia Bwana Mkali John, maisha ya hapa, hiyo dépense yote iko natoka kwa hiyo pesa. Kama ni watu wawili, tutie mfano, iko 2,000, kamata 1,075 times 2 na ukamate hiyo madépenses yote ambayo nakuelezea kwa saa hii, unawaza itafanya miezi mingapi haijaisha.
Na okay.
Na ndio tofauti mtu wa watu wengi hata kulipa nyumba, tunamlipia nyumba miezi 3, kwani kiasi ya pesa yake ilikuwa nyingi.
Imekuwa kubwa.
Mtu mmoja hata kumlipia miezi 2 imekuwa tatizo, kwani 1,000 haiwezi lipa rent miezi 2 na security deposit na mapasha ingine yote.
Kwa hiyo pesa 1,075 wanaipana kwa kichwa au wanaipana kwa familia?
1,075 ni kwa kila kichwa, maana mtu mmoja, watu wawili unaweka times 2, watu watatu times 3. Donc ni pesa inahesabilika, sio ya kuficha.
Sasa mtu yoyote akigundua kwamba alitapeliwa au aliibiwa katika hiyo pesa, ana haki ya kwenda kushtaki au kuna sehemu yoyote anaweza akapeleka malalamiko na akapewa hiyo pesa yake?
Ndio ana haki, kwa sababu Bwana Mkali Talk Show, wakati tunafanya siku 90, 90 days ya kupokea huyo mtu, na wakati anafika tunamwambia urekodi kila kitu ambacho tunakufanyizia nafasi ambapo na saini, kwani baada ya siku 90 tunaita huyo mtu, tunakaa kwa meza, tunamwelezea ndugu, tangu airport tulikamata dépense hii na hii na hii na hii na hii signature ni yako hiyo ambayo naona hauridhike, usaini urudi nyuma ya siku moja ama mbili ama hata hapa, kama hauridhike unaambia kitu gani hatukufanyizia hapo hapo, atakwambia hii yote nakumbuka kweli mliweza kuifanya, ndio anasaini.
Ndio. Namuelezea. Okay.
Kama hajaridhike hawezi kusaini. Maana kila mtu ana haki, kwani tuna kitu tunaita tuna agreement ambayo tunasaini na huyo mtu ya kwamba tutaweza kukukamata na heshima kama vile sisi tutakuheshimu na wewe tuheshimu. Ukiona mimi sikukuheshimu kwa kazi ambayo ningeweza kukufanyizia, uko na haki ya kuripoti kwa bosi wangu.
Huyo mtu
Ukiona bosi amekuwa kwa upande wangu, kuna bosi mwenye iko juu yake, na huyo una haki ya kustaki mtu hata kama uko mpya bila oga, na huyo mtu hakuna kitu atafanya kwa sababu umemstaki, ni haki yako, na tunawaelezea hiyo yote.
ana haki ya kwenda. Nafikiri tuna mengi utatujuza na tuna mengi yatawafanya watu walioko Afrika na watu walioko hapa wawe na uelewa, lakini leo tutadili sana na mambo ya sheria mtu anapofika hapa. Umezungumzia kitu fulani hapo kwamba kunakuwa kuna saini wakati mnafanya matumizi ya pesa, na hili swala limeletewa malalamiko na watu wengi kwamba watu wengi wamekuwa wakisaini vitu wasivyovielewa, si tu kwa upande wenu. Tuzungumzie sasa in general, hususan watu wanapoenda kununua magari, kununua nyumba, kununua kitu chochote, wanasaini bila kuelewa wanachokisaini. Hili swala liko vipi kwako na unaona linaleta tatizo vipi katika jamii yetu?
Unajua kwamba kwenye mada yetu tuna mambo ambayo tutazungumzia kuhusu lugha hapa Marekani, imekuwa ni tatizo.
Ndio.
Na wakati tumeanza na pointi ya kwanza ya kwamba kuzingatia sheria, niliweza kuwa mwenye furaha sana, kwani sheria ndiyo inaongoza, sheria ndiyo mwanzo ya kila kitu.
Ndio. Ndio.
Wakati mtu mpya anakuja, tunamwambia ya kwamba ana haki ya kutafuta mkalimani, iko na haki ya kuwa na interpret.
Interpreter.
Maana wakati unakamata interpreter, unamwambia ukifika nafasi yoyote ambayo umejikuta hauko sure, hauko siri na hiyo kitu ambayo unataka fanya, uambie interpreter please, alafu atakutafutia mkalimani. Kwa huduma zote wakalimani wameweza kuandaliwa ili mtu asiweze kusaini mambo ambayo hajui ama hasikii.
Okay.
Lakini kwa sababu mtu ni mtu, kuna watu ambao ndio wameweza kusema kwenda pembeni ya sheria, anaenda kukamata engagement ya kitu yenye hakuuliza hata mtu mwenye angelimsaidia kwa lugha ambayo anasikia.
Ndio.
Sasa hiyo inakuwa tatizo, kwani hauta control mtu kwa maisha yake. Lakini huyo ambaye anapenda Kutafuta huduma ya interpret. Kila mara wa interprete wanaruhusiwa ama wameweza kuwa tayari, wanapatikana kwa lugha zote ambazo najua ziko duniani, wa interprete wako Marekani.
Na wanapatikana. Kwa hiyo ina maana kuna watu wanachukuaga ndugu zao kwa sababu anajua kile Kiingereza kidogo, anahisi kwamba atamtafsiria kila kitu.
Ndio kuna wengine wameingia hata kwa makosa, kwani wametumainia wa ndugu zao kuliko hata kuangalia sheria ya Marekani imesema nini. Kwani wewe ukisimeni utamwambia, ama wewe ambaye unamuongoza unamwambia hiki ni kibaya, unakuta ndugu yake anamwambia wewe usijali, kitu ni kizuri. Anaenda na hiyo ambayo ndugu yake amemwambia, na kesho kukikuwa matatizo inakuwa sasa shida. Ndio hiyo sheria ya Marekani. Tunapaswa zingatia sheria ya Marekani, hapana kuzingatia mambo ambayo huyu ameniambia kwa sababu ni ndugu ya mkali huyu, mambo ya kusikia.
Yaani mambo ya kusikia.
Hata hiyo mambo ambayo unaweza kusema watu wengine wanalia, wanalalamika kuhusu pesa, ni uongo peke yake. Mtu ndugu yake anamwambia tu, mimi nimeshajua hapa, usikubali hiki. Na huyo mtu mweko na mdanganya hivyo, naye anaangalia anahitaji kusaidiwa, amejua kitu kama 1%, anaonyesha wale watu wapya kwamba yeye anajua Marekani, na wengine imekuwa ngumu kuwasaidia zaidi, kwani ana believe kwa ndugu kuliko kubelieve kwa sheria ama kwa hiyo kitu ambayo alipaswa kupata.
Na yeye anasaidiwa. Mr. Kubuya, nina swali. Linapotokea tatizo kama hilo, polisi kamsimamisha mtu ambaye hajui Kiingereza, almaarufu kama no English, ana haki ya kuomba translate wakati wanafanya hayo mazungumzo ya kujua ni kosa gani anataka kupewa, au hana haki?
Bwana Mkali Top Show, huduma zote za Marekani za serikali zina wainterpret ambao wako tayari. Wakati polisi anakusimamisha na haujue lugha, wewe umwambie tu me no English, ama umwambie tu me Swahili, me Kinyarwanda, me Lingala. Polisi yeye mwenyewe atakutafutia mkalimani ambaye anazungumza lugha ambayo unazungumza, kwani naye anahofia usije ukasema kwamba mambo yote uliongea yeye umwambia unipatie mkalimani, polisi akikataa. Kila mtu ana huduma na ana haki ya hiyo huduma, na usiforce, kwani mtu ni mzuri kujitetea kwa lugha yake kuliko kujitetea kwa lugha ambayo mtu anataka jaribu kudefend kitu ambacho hasikii.
Kwa hiyo nyie mnawafundisha wageni wanapokuja Marekani sehemu yoyote ambapo hawaelewi lugha, wanatakiwa watumie neno gani lile tena? Nirudilie.
Wakati mgeni kwako Marekani umefika nafasi yoyote, iwe kwa afya, iwe mbele ya polisi, iwe wapi, unaambia hata me no English.
Me no English.
English, yeah.
Ni kitu chepesi sana.
Kitu kiepesi sana.
Me no English.
English.
Watazamaji, endeleeni kusikiliza hii kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko sana. Watu wengi wamekuwa wakini box wanasema kwamba mimi niliwahi kutoa ticket kwa sababu nilikuwa sielewi lugha. Kumbe inaonekana angesema me no English angepata mkalimani au translator wa kuambiwa kwa nini anasimamishwa.
Hiyo kabisa ni ya muhimu sana. Jitetee tu me no English, ama unasema tu Swahili please, Lingala, me no English Kinyarwanda, me no English Kirundi.
Okay. Yaani unasema me no English hapo unaweka na lugha
Unaweka na lugha yako ambayo unazungumza hapo hapo, polisi atasema huyu anataka mkalimani wa Kinyarwanda, huyu anataka mkalimani wa Kirundi, huyu anataka mkalimani wa Swahili.
najua. Okay. Kwa sababu pia pointi nyingi unazizungumza hapa zitawasaidia jamii yetu ya watu wanaoishi Marekani ambao ni no English. Unajua tuna jamii kubwa ya watu ambao ni no English. Nina swali moja kubwa.
Ndio.
Unamshauri nini baba au mtu mzima ambaye anatumia hii kauli mtaani kwamba mimi nimekuja nishakuwa mtu mzima na Kiingereza kwangu nawaachia watoto wangu?
Kitu ambacho nitamshauri mtu kama huyo, hata mtu mzima, Kiingereza ina mafaa kubwa sana.
Ndio.
Kiingereza ni lugha, Kiingereza sio masomo tu. Iko lugha kama vile tunazungumza Swahili, kama vile tunazungumza Lingala, kama vile tunazungumza Kirundi, lugha zingine zozote.
Yeah.
Na wakati za kukuja tutawapatia mifano ya watu wazima wa miaka 70 ambao wanaanza kuzungumza Kiingereza, kwani wameweka juhudi na waliweza kupata mashauri ambayo tuliwapatia.
Okay, tumezungumza kuhusiana na sheria, tumezungumza kuhusiana na lugha. Twende sasa kwenye faida na hasara ya hivyo vitu. Kuna faida gani ya kuheshimu sheria?
Nitaanza hapa Marekani, kila kosa hakuna msamaha, kama vile tunasamehewa kanisani. Hapa Marekani hakuna msamaha. Ukifanya kosa leo wanakupatia pointi, na pointi inalingana na kosa uliyoifanya, wanarekodi hata baada ya miaka 2, miaka 3, ukifanya kosa la pili wanakumbuka na siku fulani ulifanya kosa hili. Na kosa lolote ni kusema hukutii sheria. Okay, makosa inaharibu uwasifu wa mtu.
Okay.
Unaenda kwa nationalite wanakuta ulishakutwa unalewa, hawatakupatia nationalite, wanasema huyu iko na DUI.
Hawatakupa uraia.
Unakuta uraia inakuwa tatizo.
Inakuwa tatizo kubwa.
Okay, makosa zinasababisha vitu vingine kutovipata kwa wakati, lakini wakati unamaliza miaka yako 5 wanakuta kwa history yako uko clear, hauna tatizo, hauna matiketi, hauna ugomvi na mke, watoto wanaenda shuleni, haujafanya, unajikuta unapata uraia kwa haraka.
Shit. Kwa haraka zaidi.
Hata kama haukusoma, wakati unaenda na interpreter kukusaidia, wanaona kwanza record yako, wanasema huyu mtu ni mtu mwenye hapana matatizo, ni mzuri apate uraia wa kwetu.
Ndio. Unapewa uraia. Okay. Asante sana kwa kutuambia faida na hasara za kutokutii sheria. Twende katika kipengele kile cha mwisho ambacho ni faida za kujua Kiingereza.
Faida ya kujua Kiingereza ni nyingi. Wakati unaenda kwa uraia, wewe mwenyewe hautalipa tena hiyo pesa ya kulipa lawyer mwanaweza kusaidia na interpret, una save pesa.
Okay.
Utaweza enda kwa BMV kutafuta kwa mfano hii temporary yako, hata wewe mwenyewe mtu anaweza hata kufundisha kwa lugha ya Swahili na wewe mwenyewe utabitafsiri kwa Kiingereza, kwani unajua Kiingereza, unakamata license yako kwa haraka.
Kwa haraka sana.
Masaini zote posti ambazo ziko kwa vipande vya barabara vimeandikwa kwa Kiingereza. Simu inaweza ikazimika njiani, huko kwenye safari, hiyo Kiingereza ambayo unajua itaweza kukusaidia kukupatia direction ya nafasi ambapo uko naendea.
Kukupatia direction unaelekea.
Kiingereza ina mafaa kubwa sana, itakusaidia kusaidia watoto wako kufanya homework. Mkalijua, nikupatie story kidogo. Wakati tunafika Europe, tulikuwa nafika kwenye boda zote, tunaambia from United States, wanasema okay, free to go.
Kipita, hauna matatizo.
Tunatembea na raha kama Marekani mwenyewe, hakuna matatizo, kote tulitembea sawa. Kujua Kiingereza ina faida kubwa, kwani mimi kinanisaidia na wengine najua kinawasaidia hata kwenye kazi. Kiingereza unaweza kujifunza kwenye kazi, usisikie kujifunza lugha usiwe mwenye aibu ama haya. Na kesho atajua, oh, I don't know English, anaanza kuconjugate vizuri.
Na uzuri wa Wamarekani wanakusaidia hata kama hawaelewi unachotaka kukiongea.
No, inakuwa vizuri zaidi. Yeah. Hiyo ndio uzuri wa nchi.
Si kama Waafrika. Waafrika usipojua lugha watakuchekelea badala ya kukusaidia.
Yeah. Ndio.
Mtazamaji wa Mkali Talk Show, acha ujumbe wako hapa kuhusiana na mada hii ya leo. Ungependelea tuongelee mada gani? Acha ujumbe hapo chini. Mtu anayetutazama sasa hivi na aliyesikiliza hii mada, unamwachia ujumbe gani?
Ujumbe kubwa ni kwamba waendelee kufuata kipindi hiki, kwani sio tu leo, tutaendelea na mambo mengine zaidi ambayo itatusaidia hapa Marekani. Hiyo ya kwanza, waweke comments zao, hiyo vitu ambao wanataka sisi tuweze kuzungumzia, tutazungumzia kwa urefu.
Kuzungumzia.
Na ya pili, waweze kusubscribe, kwani itaacha watu wengine wakuwe na juhudi ya kupata kipindi hiki.
Ndio.
Kitakuwa kenye faida kubwa, kitakuwa kenye mafaa kubwa kwa jamii zetu zote na kwa sisi wenyewe ambao tunaizungumzia, kwani itaomba na sisi tupate hiyo masheria ambazo tuko nafunza wenzetu. Hiyo kukua kwetu hapa iwe faida kubwa sana. Tunapata mashauri ambao wanatuambia tutaishi vizuri kwa hii mgeni.
Oh, okay.
Asante.
Nasema asante sana kwa muda wako na kwa kujadili mada hii kwa kina. Nitapenda kukuambia mtazamaji wa Mkali Talk Show, wiki inayokuja tutakuwa na kipengele kinachosema toa matarajio ya kutajirika bila kufanya kazi unapokuja Marekani, na pili, ujifunze kufanya kazi kwa bidii. Mpaka sasa mimi sina la ziada, manake nilikuwa mtu mzima Mkali John. Wanasema mwenye kuongea sana huwa make sense, na mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata. See you guys next time.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.